Kuna mapepo itokai kwa kupiga mikono. Mapepo nyingine inataka tu kusikia sauti tu ikiguruma, zinaama, zinaenda kuenda. So kabla hiyo pepo itaenda, uchungu usiende. Tengeneza hiyo microphone, tengeneza hizo vyombo vizuri. Kuenda kutoka hapa sio kazi ngumu. Kwani dakika ngapi? Uliza jirani kwani dakika ngapi? Muulize kwani tumeona wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Usipende kugombanishwa kila siku, baba yako akugombanisha kila siku. Siku moja asimama akusifu. Aseme leo umefanya mzuri, si ndio? Sio kila siku unafanya huyu mambo mabaya mabaya mabaya. Rekebisha. Maandiko yanasema ya kwamba na Petro, not Petro, Bartimayo alipopata habari ya kwamba Yesu anapita hapa, yeye alishika imani. Kitu ya kwanza alishika ni nini? Imani. Akapanga kutoka nyumbani kwake, akasema nitakapofika pale, mimi Yesu nitamuita. Ninajua ni huyu ni Mungu mwenyewe. Mungu maana anakaa ndani yake. Atakapokuja tu kunigusa nitapona na kuona. Maandiko yanasema kwamba na hakuogopa chochote, hakuogopa chochote. Na wanafunzi wale ambao walimnyamazisha ndio walioenda hapo, wakamwambia umeitwa. Ndio jirani yako umeitwa kweli, umeitwa. Uliza jirani yako umeitwa. Wakamwambia yule kiwete, huyo kipofu amekuita, jitie nguvu, usiogope. Yaani wao walimuona ni kama anaogopa. Hakuwa anaogopa, ndio maana alikuwa anapasa sauti bila uoga. Ndio maana alikuwa anapasa sauti, akinyamazishwa anyamazi, anaendelea kupasa sauti tu. Kuna mtu hapa atapata roho ya uombaji akienda kule nyumbani akianza kuomba, ama akiingia kwa soko akianza kuomba, hata kanjua akikuja hawatamweza. Kanjua hawatakuweza. Sababu watafikiria uko na roho kama ya watu wengine, kumbe uko na roho tofauti ya watu wengine. Kumbe uko tofauti. Kuna mtu anapata hiyo roho ya uombaji kweli? Ninaomba ukitoka hapo utoke nayo mwanangu, hata kama ni wewe. Utoke hapo nayo uanze kuomba. Wachawi wale. Amina. Tingiza jirani yako muulize uko hapa umeshaenda. Tingiza jirani yako muulize uko hapa umeenda. Mama, Kiluhya ndio mnaelewa ama Kiswahili? Nasema tingiza huyu mama. Bwana Yesu asifiwe. Niligundua wengine hapa wanakujanga watazamaji. Akikuja anaangalia anaona ni Ezekiel, Ezekiel, anakaa sasa ako stranded. Ambia jirani tuko Ekero. Mwingine kaniambia mafueni ndogo, mafueni ndogo. Si unaona tumepanua kanisa inaendelea kupanuka tu. Mpaka ikatusaidia huko sasa watu hawatapigwa na jua huko. Tukapanua kabisa na bado ndio tunaendelea kupanua. Tutapanua mpaka tuhamishe hizo nyumba tuende. Ambia jirani bado. Maandiko yanasema kwamba na ule kipofu Bartimayo hakuogopa. Sijui kama unaogopa. Unaogopa mchawi. Yaani yeye akija kwa nyumba yako akianza kuuza vitu kwa mabati yako. Pi. Hey, mzee, mzee. Mzee. Mtu naanza kutafuta jinsi ya kuingia chini ya mfukoni mwa kitanda. Nitakupa roho mwanangu, utatoka hapa nayo. Mchawi akianza kurusha mawe kwa mabati yako, namwambia wewe fulani fulani, toka kwa mlango yangu, nimeshakujua. Fulani fulani, toka kwa mlango yangu, nimeshakujua.
Inafunguka. Atakayejaribu kufukuza watoto wako, wake wanafukuzwa. Atakayejaribu kuharibu ndoa yako, yake iharibike. Sema amina. Mwanangu, ukitoka hapa toka kama umebeba. Achana na jirani, toka kama umebeba kivyako. Achana na kijirani, toka vile utabeba kivyako. Haijalishi utabeba kubwa ama kidogo. Aliye tayari aende nayo. Aliye tayari aende nayo. Na Yesu anamuuliza, wataka nikufanyie nini? Wataka nikufanyie nini? Uliza jirani yako, nini kimekuleta hapa? Mwambie achana na mimi,